Elisha. Where is Pastor Elisha? Thank you.
Your Excellency. Haya, tunyamaze, Your Excellency. Kwa vile mimi ni mama wa county, on behalf of all these people, wamesema wanajua umetumwa na rais, so na wewe pia umekuja, na unajua rais ni baba na alinunua shamba, so leo kuna gift ya rais na utampelekea. Ya pili, kuna gift yako, na ikienda nyumbani hiyo ikuje kwako, lakini iende kwa mama. Hii ingine, Your Excellency, unakumbuka ulinituma na pesa ilikuwa ya harambee for the sick, 3 with cancer and 2 with renal cases huko Koitabura, na walikuja kwangu na coat na sukari. So leo nimesema nitaleta mpaka hapa ndio hiyo yote iende. So kwa hivyo let them give you, wamefurahia. Yeah. Alafu Bishop utakuja kudedicate. Ashike kamba hiyo sasa ni ya rais, vile alikuja akiwa 002, hiyo ni ya rais. Asante. Na the other one wacha ashike yake pia. Lete yake. Kamba peke yake. Ashike kamba. Hiyo ni vile tuko, vile tuko. Alafu kuna hii sukari ulipewa na watu wa Soin. Hatutaki kukava, ni lazima uchukue sukari na majani all the way from Soin. Fire si fire. Noma si noma. Haya Bishop.
Haya, wacha tuombe to dedicate hizi gifts kwa naibu ya rais na rais. Baba aishie milele, ni asante kwa ukarimu wa hii community. The deputy president and through him the president have been gifted with living animals. We pray that this symbolizes the living government that continues to be a blessing, and that many Kenyans through cows like this and other projects that the president and the deputy are doing shall be blessed of you. I take this opportunity, God, to bless the deputy president. Namwombea yeye kabisa, umbariki, aendelee kutumikia Mungu na kumsaidia rais kwa uongozi wake. Umbariki na ubariki kipawa hiki kimetolewa na hii community, na uibariki community hii kwa sababu ya ukarimu wao. Tumeomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Pastors, give Bibles. Your Excellency. The gift. Our speech. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you, thank you. Yes. Now. Asante, the session for the gift is now over. And as His Excellency, the Deputy President, is seated, and all of us seated, let us now welcome our Majority Leader, Senator Aaron Cheruiyot, to take over the program.